Ya Morogoro vitu viwili tofauti. Kama kuna kitu kilifanyika ni makosa, tunavyoangalia namna gani ile stendi kule itatumika hata baadaye, waturudishe hapa, kwa sababu ujue ukiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, meya, naweza nikawauliza hata swali tu watu hawa, hata meya hivi hivi ashawahi kupanda daladala Morogoro kwenda Kioni? Kwa sababu adha iliyoko pale roundabout, meya sio rahisi kuijua. Ukitoka ofisini na gari unaenda nyumbani, tunaijua sisi walala hoi wenzangu na mimi unaowaona hapa. Una mtoto, una mzigo na pengine hata mgonjwa. Daladala ikisimama hapo, umepakia mtoto, kama una mgonjwa, akitokea askari mbele, unakwenda kuchukua mzigo tu, imeenda. Sasa walioenda hawana nauli, nimebaki mimi ndio mwenye nauli, inakuwaje sasa? Na daladala ishaniacha na kweli kakimbia askari. Mheshimiwa mbunge, hilo naliomba mbele hapo meza yenu kwa heshima yenu, daladala kama zikirudi hapa mtakuwa mmetutendea vizuri sana. Mungu awabariki.
Yetu imekuwa ni shida. Zamani tulikuwa tukifanya kazi hapa, unakuja saa 12 asubuhi, saa 6 unakwenda kupumzika, una 20 25. Ukikomaa mpaka saa 12 una 40, unacheka tu. Sasa hivi toka stendi imehamishwa, watu wanaopaki stendi hapa, anayepata shilingi 20,000 ni wanaume. Asubuhi saa 12 mpaka saa nyingine saa 3 hakuna mtu anayepata hapa. Alafu kingine imetokea mpaka mwingiliano, tumekuwa wengi mpaka tumekuwa na ugomvi. Kila ukigeuka huko ukiona sura ngeni unanuna, kwa sababu unaona kama huyu kaja kunizibia riziki. Ukimuuliza umetoka wapi, mimi nilikuwa napaki pale, gari zimetolewa, sasa hivi nakuja huku. Hiyo imekuwa ni kero, naomba mtuelewe kwa hilo. Hai zirudi hapa na sisi tupate mkate.
Daladala zikiwa zinakuwa zinakamatwa hovyo hovyo kutokana na mpangilio huu wa kupakia barabarani. Pia wanalalamika ni faini kubwa zinazotozwa baada ya kukamatwa, inasababisha kutoelewana kati ya wamiliki na madereva. Pia kuna uchonganishi unatokea kati ya daladala na bajaji. Ushauri wangu kama mbunge mwakilishi ni kuwa stendi ya Mafiga itumike kwa ajili ya mabasi yanayoelekea Mbeya, Mtwara, wapi Mwanza, wapi huko wanapita Iringa. Itumike gari zinazokwenda Kilombero, zinazokwenda Mlali huko na wapi na wapi, ili nazo ziingize mapato. Kutokana na stendi yetu kubwa ni ndogo bado kwa magari yaliyokuwepo sasa hivi, ni kubwa sana, yani magari ni mengi kuliko stendi yenyewe. Kwa hiyo tukigawa mapato hayo bado tutaendeleza usafiri. Ningeomba ushauri wangu, wakati tunajipanga bado manispaa ya Morogoro tunaendelea kujipanga mji wetu kutokana na jiografia tulizokuwa nazo, stendi hii tulipokuwa hapa, daladala zirudi mahali pake.
Baada ya kukaa, kutokana na fitna zinazoendelea kutokea kati ya daladala na bajaji, bajaji wamesema wao hawana matatizo. Sasa kuna kero na changamoto za bajaji, nao vile vile wanasema ukosefu wa maeneo rafiki ya kufanyia kazi, ushuru mkubwa wa maegesho, na pia wanakamatwa kamatwa kila mahali. Ushauri wangu kama mbunge, natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wapewe maeneo rafiki ya kuondoa foleni za barabarani.
Hata mimi hili linanikera sana. Wanasema siji mjini, huwa nakuja na saa zingine jioni huwa nafika nazunguka hivi narudi nyumbani. Ni kweli hapa katikati pana kero kubwa sana, lakini kwanza niseme ninakuunga mkono Mheshimiwa Mbunge, lakini swala hili kama hilo la bodaboda na bajaji, wakati tunajenga stendi ya Mafiga hakusimama mtu mmoja akasema tujenge stendi Mafiga. Iko michakato ilipita ikaja kwa waheshimiwa madiwani kwa maana ya baraza, wakapitisha tujenge stendi Mafiga. Lakini taarifa hizi zilipita kwa wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo sisi sote tulibariki kwamba stendi ile ijengwe kule Mafiga. Lakini baada ya kujenga stendi tukasema wenzetu waondoke, ndio tunakuja kubaini kwamba kuna matatizo makubwa. Sasa hili kama kiongozi wa manispaa, kiongozi wa madiwani, naomba nalo tulichukue, tutakwenda kulichakata ili tuone tutengeneze utaratibu wa aina gani. Morogoro oye! Morogoro oye! Mheshimiwa Mbunge,